Meja Jenerali Mikhail Gudkov, naibu mkuu wa jeshi la wanamaji la Urusi ambaye alisifiwa na kupandishwa cheo na Rais Vladimir Putin na Urusi, ameuawa vitani na hivyo Urusi kupoteza mmoja wa maafisa wake wa juu kabisa, jeshi la Urusi limesema jana Alhamisi. Gudkov ambaye alipokea tuzo ya juu ya kijeshi ya ikulu ya Kremlin kutoka kwa Rais Vladimir Putin mwezi Februari na kuteuliwa kuwa katika nafasi ya juu ya jeshi la wanamaji mwezi Februari, aliuawa Alhamisi wakati wa kazi ya kijeshi katika moja ya wilaya za mpakani za mkoa wa Kursk unaopakana na Ukraine. Hii ikiwa ni kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Mitandao isiyo rasmi ya kijeshi ya Telegram ya Urusi na Ukraine hapo awali iliripoti kuwa Gudkov alikuwa ameuliwa pamoja na wanajeshi wengine katika shambulio la kombora la Urusi lililolenga kituo cha kamandi katika mkoa wa Kursk wa Urusi kwa kutumia kombora la HIMARS linalotengenezwa Marekani. Gudkov mwenye umri wa miaka 42 anajulikana kwa jina la Vita Viking. Baadhi ya wanablogu wa vita wa Urusi walidai kuwa alikuwa akiongoza operesheni ya wanamaji waliokuwa wakisonga mbele katika mkoa wa Sumi jirani na Ukraine. Gudkov alikuwa na jukumu la kuongoza vikosi vya makombora na mizinga ya pwani ya jeshi la wanamaji na pia vitengo vyote vya wanamaji wa Urusi.
Sasa bahati mbaya tumebakia wawili tumefungwa chapati.
Yeye ni miongoni mwa maafisa wa ngazi za juu kabisa wa jeshi la Urusi waliouawa tangu Moscow ilipoanzisha vita vya wazi dhidi ya Ukraine mwaka 2022. Angalau mpaka sasa makamanda wengine 10 waandamizi wa Urusi wameuawa vitani au kuuawa na Ukraine tangu vita kuanza. Hakukuwa na tamko rasmi kutoka kwa Ukraine ambayo imewahi kumtuhumu Gudkov na maafisa wake kwa kutenda uhalifu wa kivita, madai ambayo mara zote Urusi imekuwa ikiyakanusha. Katika mji wa bandari wa Vladivostok ambao ni makao makuu ya kikosi cha majini cha bahari ya Pasifiki cha Urusi, waombolezaji waliweka maua karibu na picha ya Gudkov kwenye maonesho ya picha yanayoenzi maafisa wanaotambuliwa na Urusi kama mashujaa wa kijeshi. Putin alimpongeza Gudkov mwezi Machi alipomteua akisema kwamba kikosi cha 155 cha wanamaji ambacho kilikuwa chini ya uongozi wake na ni sehemu ya kikosi cha bahari ya Pasifiki kilikuwa ni kikosi maalum na bora zaidi kati ya vikosi vya Urusi. Putin alimkabidhi jukumu la kutumia maarifa na uzoefu wake kuongeza ufanisi wa kivita wa vikosi vipya vilivyo chini ya uongozi wake na kusaidia kusimamia mchakato wa mabadiliko katika muundo wa kikosi cha wanamaji cha Urusi. Mwanablogu wa vita wa Urusi anayejulikana kama Lamanov Light alisema Gudkov aliheshimiwa na wanajeshi kwa kuwa mmoja wa makamanda wachache waliokuwa wakisema hali halisi ya uwanja wa vita badala ya kuwapa wakuu wake kile walichotaka kusikia. Kabla ya kupandishwa cheo hadi kwenye ngazi ya juu ya jeshi la wanamaji, Gudkov alikuwa ameongoza kikosi chake cha wanamaji katika mapigano ya Ukraine yakiwemo mapambano karibu na Kiev, na pia alishiriki katika uvamizi wa mji wa bandari wa Mariupol kabla ya kupelekwa kupigana katikati mwa mkoa wa Kursk, sehemu za mkoa wa Kursk zilizotwaliwa na majeshi ya Ukraine katika mashambulizi ya kushtukiza ya mwezi Agosti mwaka 2024. Urusi ilisema mapema mwaka huu kuwa ilikuwa imewarudisha nyuma. Wakati hayo yakiendelea, wafungwa 11 wa kisiasa wa Urusi wameandika barua kwa viongozi wa dunia wakiomba kuachiliwa kwa pamoja kwa wafungwa hao ambao wanajieleza kama wafungwa wa kisiasa wa Urusi na raia wa Ukraine waliokamatwa na Urusi, jumla yao wapatao 10,000 kwa mujibu wa takwimu zao, kama sehemu ya makubaliano yoyote ya amani kati ya Urusi na Ukraine. Katika barua hiyo iliyochapishwa kupitia shirika la habari la Reuters, wafungwa hao walisema kuwa pamoja na wafungwa wa vita, maelfu ya raia wa Ukraine ambao wanaitwa mateka wanashikiliwa na Urusi, wengi wao wakiwa katika maeneo ya Ukraine yanayodhibitiwa na Urusi. Itakumbukwa kuwa majadiliano ya amani yaliyofanyika mwezi Mei na Juni kuhusu kusitisha uvamizi wa Urusi nchini Ukraine hayakuzaa matunda yoyote ya kusitisha mapigano licha ya ahadi ya Rais wa Marekani Donald Trump ya kumaliza vita hivyo. Hata hivyo, pande zote mbili zimewahi kubadilishana wafungwa wa vita na miili ya waliofariki. Tunaomba pande zote mbili katika mazungumzo kati ya Urusi na Ukraine kufanya mara moja mabadilishano ya wafungwa wa vita na raia kwa kutumia fomula ya wote kwa wote, wakiwemo raia wa Ukraine waliotekwa, sehemu ya barua hiyo ilisema. Miongoni mwa waliotia saini barua hiyo ni Alexei Galnov mwenye umri wa miaka 63 ambaye mwaka 2022 alikuwa mtu wa kwanza kufungwa chini ya sheria mpya zilizopitishwa baada ya uvamizi wa Ukraine ambazo zinafanya kuwa kosa la jinai kusambaza habari za uongo kuhusu jeshi la Urusi. Mwingine ni mfungwa Mdogo zaidi Doria Kozyreva mwenye umri wa miaka 19 ambaye alihukumiwa Aprili kifungo cha miaka 2 na miezi 8 jela kwa kutumia maandishi ya rangi ya graffiti na mashairi ya karne ya 19 kupinga vita vya Ukraine. Wafungwa hao walisema wanajiweka pamoja na maelfu ya raia wa Ukraine ambao kwa mujibu wa mashirika ya haki za kibinadamu wanazuiliwa na Urusi, hasa katika maeneo ya Ukraine yanayokaliwa na Urusi. Kwa uchache tupo 10,000 wafungwa wa kisiasa wa Urusi na mateka wa kiraia wa Ukraine. Sote tunaadhibiwa kwa jambo moja, kwa kuchukua msimamo wa kiraia, waliandika wafungwa hao. Mpaka sasa serikali ya Urusi haijatoa tamko lolote kuhusu takwimu hiyo. Wafungwa hao waliomba kuachiliwa mara moja na bila masharti kwa wafungwa wa kisiasa wagonjwa wanaofariki katika magereza ya Urusi, kama ilivyoandikwa katika tamko lao lililoungwa mkono na mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel Dmitry Muratov. Ujumbe wa Muratov na barua hiyo viliwataka viongozi wa Urusi, Ukraine, Umoja wa Ulaya na Marekani na wengine kuchukua hatua. Katika mazungumzo ya amani yaliyofanyika mjini Istanbul mwezi uliopita, Urusi iliwasilisha kwa Ukraine hati ya mapendekezo ya msamaha wa pamoja kwa wafungwa wa kisiasa na kuachiliwa kwa raia waliokamatwa kama moja masharti ya uwezekano wa kusitisha vita vya miaka 3.5. Alipoulizwa kuhusu hali ya pendekezo hilo na idadi ya watu linaowahusu, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema Alhamisi jana kwamba hatutajadili kwa hadhara yaliyomo kwenye hati hiyo ambayo hata hatujaijadili na upande wa Ukraine bado. Tunaamini kujadili kupitia vyombo vya habari kunaweza kudhuru mchakato huo. Pendekezo hilo lilikuwa sehemu ya masharti mapana zaidi ya Urusi ambayo Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliyaita kuwa ni ultimatum. Masharti hayo yanajumuisha kusitisha harakati zote za kijeshi za Ukraine isipokuwa za kujiondoa. Pili, kusitisha uandikishaji wa wanajeshi. Tatu, kukomesha usambazaji wa silaha kutoka mataifa ya kigeni. Nne, kuondoa sheria ya kijeshi. Tano, kuitisha uchaguzi mpya wa rais na wabunge. Hata hivyo, hakuna tarehe iliyowekwa bado kwa ajili ya duru nyingine ya mazungumzo. Wafungwa hao wakielezea hali yao waliandika, dhana ya haki na usawa hazipo tena Urusi kwa sasa. Yeyote anayethubutu kufikiri kwa uhuru anaweza kujikuta gerezani. Walisema kuwa washtakiwa katika kesi za kisiasa hawana nafasi ya kusikilizwa kwa haki na hawahukumiwi kuwa hawana hatia. Mara wanapofungwa, maisha yao huwa hatarini na wako katika tishio la kusalitiwa na wafungwa wenzao, jambo linalopelekea Garnov kuongezewa kifungo cha miaka 3 zaidi. Waliotia saini katika barua hiyo ni mwanasosiolojia Boris Kagarlitsky, mwanaharakati wa kujitegemea Azati Miftakhov, mshairi Artem Kamardin na wanaharakati Anna Arkhipova, Vladimir Dominin, Dmitry Peshtev, Andrei Trofimov, Ilya Shakusky na Alexander Shestun. Ikulu ya Urusi Kremlin inasema kuwa kesi hizo ni suala la mahakama na huduma za magereza na kwamba Urusi inahitaji kutekeleza sheria zake kwa nguvu ili kuzuia kile inachokiona kuwa ni shughuli za kijasusi zinazoungwa mkono na mataifa ya Magharibi. Elena Filina, mwanasiasa wa upinzani aliye uhamishoni ambaye alisaidia kukusanya sahihi hizo kutoka kwa wafungwa waliotawanyika katika mfumo mpana wa magereza ya Urusi, ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba wafungwa hao wanaamini kuwa mazungumzo ya amani huenda ndiyo nafasi yao ya mwisho kuachiliwa huru. Hii ni Msasa Media.